Au vipi?
Nimesema mapenzi hayana formula.
Hamna formula.
Umenielewa?
Kwa hiyo yote anakuja ambaye yuko vizuri anasema yes, hapa tunakaa tunaishi naye.
Eh.
Okay. Tunawaambia nini warembo wengine ambao wako pale kwenye stage, wao kazi yao ni kuchagua chagua tu bana. Lakini pia kuna wanaume ambao wanakuja na vigezo ambavyo wao wanavitaka, lakini wao bado wanazidi kuchagua.
Mi napenda niwaambie ma Mrs. Right wenzangu tuwe serious katika kutafuta mahusiano.
Wewe uko serious?
Sababu mahusiano ni yani tuseme katika maisha yamechukua tuseme hata 60% afu 40 ndo maisha mengine. Mtu kwenye mahusiano ukipata kitu ambacho ni hakipo tofauti na maisha yako, kinaweza kikuharibia ratiba yako ya kazi kutokana na mtu uliompata, kinaweza kuharibia mfumo wako mzima wa maisha. Kwa hiyo kwenye kuchagua napenda tuwe serious sana. Sababu mahusiano yanachukua nafasi kubwa sana katika jamii, tuende mbele turudi nyuma. Mahusiano yanachukua nafasi kubwa sana katika jamii. So katika kuchagua tuangalie kitu ambacho hiki ni sahihi au hiki sio, tunaangalia. Au unajua kuna vitu vingine mnaweza mkarekebishana kama tabia, lakini kuna vitu huwezi kumrekebisha mtu. Mfano mimi natolea mfano, sio kama kweli. Labda naweza kusema nataka mwanaume wa miaka 30 au 35, akaja miaka 40, siwezi kumbadilisha akawa miaka 32 au 30. Ila kwenye tabia basi kwamba mtu wa starehe na akambadilisha kutokana na mimi nitakavyomuweka. Kwa hiyo ningependa tu kuambia Mrs. Right wenzangu tuwe serious katika kuchagua tunavyovichagua. Yeah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, hello, hello,